Nende Yesu. Hey, kwakitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema. Unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Gulipendwa. Guli mwa mwa.
Gondombo.
Nakwambia unajua kuronga mahindi.
Yaani nyanzi.
Eh?
Moyo mwa nyanzi.
Ola happinessization.
Nataka tu watu wafanye tu hivi kwa boma basi hivi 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 hivi.
Wakikombala namna hivi.
Ulisikia venye pastor alisema?
Enyewe jana pastor aliongea mzuri kabisa.
Aliongea mambo mingi sana.
Aliongea point kwa mara ya kwanza. Nini iliisha kama niko sawa kabisa.
Kabisa. Sasa lazima tufanye hivyo, si ndio?
Ukweli kabisa.
Lazima tufanye harusi.
Eh?
Hatutaishi wawili bila harusi.
Harusi namna gani?
Ama nirudi kwetu, we unitafute upya.
Yaani unafurahi namna hivi juu ya harusi, si ndio?
Si ndio watu watadansi wakiimba wakirukaruka.
Toka yo. Yesu toka yo. Una support harusi namna gani?
Nini tena?
Unajua gharama ya harusi?
Mimi niko na pesa kidogo mabangalia.
Uko na pesa kidogo. Wacha nikwambie gharama ya harusi. Kununua suti zulipis ni pesa ngapi? Kununua gauni zako ile neti ni pesa ngapi?
20,000.
Maharagwe yenye watu watakula na mchele unajua ni pesa ngapi? Na sasa vile corona imetatiza uchumi.
Hapana.
Maneno ya harusi mimi siko ndani.
Wewe unataka ukae na mimi bila kujihalalisha mbele ya watu? Eh? Unataka tukae kama watu wa kujificha ficha. Na unajua vizuri hata nikikuja kwako nilitumwa tinga nikakimbia kwa nyumba yako.
Wacha ikae na sikiliza mama Kebengesi. Wacha ikae namna hivyo. Vile tulipatana na wewe kwa kisiagi, tukaenda na wewe nyumbani wakakufukuza kwenyu, rudi kwenye umetoka, itakuwa namna hivyo.
Acha nikwambie baba Kebenges. Wala hata naanza kuita mama Kebenges. Juu mambo yako kwa hii nyumba inanishangaza. We kubali tufanye harusi, tusherekee, nivaeko hizi bangle watu wanavaa kwa mikono.
Atorayo, atorayo.
Hapa kwa kidole.
Atorayo. Mimi naona namna hivi. Brad ufanye harusi, hizi pesa nikupeleke kwa showroom. Ununue nguo mzuri kabisa kama ni miniskirt. Ununue bike namna hivi. Uking'ara namna hivi. Mpaka unafurahisha macho.
Siwezi.
Unajua mavazi ndio appetizer za mapenzi.
Siwezi kwa sababu miniskirt ndavaa tena Kebenge savae miniskirt. Hizi nguo umenivaia mimi nasikia tu vizuri. Nakuanga tu smart.
Unaonanga uko smart. Ujuangi vile mimi naonanga aibu nikitembea na wewe.
Tena.
Natembea na mama analog. Mimi nataka ukuwe kitu digital. Unavaa skati namna hivi, unapaka macho namna hivi.
Yaani unaweza niambia mimi niko hiyo nyuma ama?
Sindio? Ni siku gani ulipaka nini eye pencil kwa nini? Kwa nini namna hivi? Upake eye pencil mzuri namna hivi.
Unajua Baba Kebenge, wacha nikwambie. Tukifanya harusi tutakuwa tumeanza afresh.
Afresh ni wewe.
Tutakuwa tumeanza afresh, nitakuwa smart.
Hizo fanya namna hivi, fanya namna hivi. Ukitaka ufuate lango sawa sawa, ukitaka ufuate la pastor, fuata la pastor.
Sasa wewe Baba Kibenge, tutaishi hivi surely?
Ndio kaa namna hivi.
Tutaishi hivi. Saa zile naanza kuongea maneno ya maana ndio unatoka penye niko. Huu ni mwanaume gani, sampuli gani hii ya mwanaume Mungu? Niliomba mwanaume sijui uliniletea nini kwa maisha. Yaani mwanaume hataki tuendelee, maisha yetu ikue iko hapa. Lazima tutafanya harusi. Harusi naye tutafanya. Kwa hii boma atajua ajui.
Vile nimekuambia tu I'm tired.
Oh, you are tired of what?
Nikipita huku mchungaji, nikienda kwa duka alichukua tena, nimeenda kwa mama mboga mchungaji, nimeenda kwa ploti choo mchungaji.
No, you are tired.
Kila kitu itakuwa ni wewe.
Don't tie.
Kila kitu itakuwa ni wewe.
Kufa kaa umeshindwa na maisha. Kufa.
Maisha wewe ndio umenishinda, si maisha.
Kufa nani?
Si nikipita kwa duka ati amechukua hapa 10 ya switch.
Na nikichukua ni wewe ulichukua.
Si nani anataiwa?
Na
Wewe unafanya kazi.
Acha nichukue simu wewe utaniambia mambo ingine.
Nikiingia kwa ploti ati ametoka kwa choo saa hii.
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Kienda kwa bafu.
Na si unyamaze.
Mimi sitaendelea na wewe na hii maisha.
Senje anapika.
Eh?
Senje.
Sichukue chukua receipt.
Halo. Tuko hapa.
Wewe unataka uolewe.
Aya.
Na nani umepata mtu senje?
Si.
Mapangali.
Ah.
Oh,
Angalia, ako na pesa.
So sisi tumuingize box. Alafu maji utakuwa unatuwekea kwa pafu.
Aha.
Chakula, viatu unapangusa,
Viatu. Socks zile zinanukanga zako.
socks. Haya, mwisho wa mwezi unatupea 50-50. Sawa. Hiyo kazi tuachie. Umepikia scriptwriter mwenyewe.
50.
Anatupea 50 mimi na wewe kila mwisho wa mwezi.
Ah, mia. Mia.
Mtumishi analeta shida lakini nitamuongelesha tu.
Ah, mia.
Awacha kupakeni. Anapakeni. Sa hiyo mambo ya harusi hata sisi ndio tutakuwa komiti. Sisi ndio tutafanya kila kitu. Wewe umeshaolewa. Asante sana. Sasa unaona? Unaona kazi imejileta na unasema mimi ni sufuria. Shemeji Andi, bibi ya Mapangali. Anataka tusukume Mapangali amufanyishe harusi.
Lakini nasi tulikuwa tumekataa hii mambo. Huyu vile amesumbua.
Hapana. Wewe wacha, si anatupea. Wewe uone hiyo treatment? Umeona hiyo treatment?
Oh, hiyo amesema atatufulia.
Atakuwa anatuoshea nguo, anatupelekea maji kwa pafu, chakula on time.
Sasa, wacha nikuambie. Nitakuwa najichafua.
Wewe unasema kujichafua? Nitakuwa nakunywa ile kitu inaoshanga tumbo, inaitwa aje?
Ni wash wash.
Ile kitu unaosha tumbo.
Si ni wash wash.
Ndio nakula tena vizuri. Nakula alafu naosha tena tumbo. Ama nakula naenda kwa nini?
Sasa nitakanyaka mpaka sana.
Sasa anataka tumusukume. Unajua Mapangali hataki. Anakataa. So anataka sisi tu incite,
Oh, na nani ako na pesa kati yao? Mapango, kwani wametoa wapi pesa ya harusi?
Au mama kwao ni watosi. Huyu mama huyu.
Vile anafanga hivi kama mtu amechanganya.
Wewe unaona pale Ulanga Ashimala bana. Hizo nyumba ziko hapo zote ni za baba yake.
Hata hiyo kisiaki.
Yote. Hata wanalipishanga choo ushako, imagine. Na ndio ushako kuna wateja.
Eh?
Sasa twende tutafute chomba. Tumwambie,
Sasa tutaanzia hapo. Unajua chomba saa zingine anakuanga crack.
tutamwambia serikali inasema kama hujaoa bibi na umekaa na yeye not 3 days, umekaa na yeye na hujamuoa wakfu uchamuweka wakfu, unashikwa.
Na umekaa naye 3 days. Uchampeleka kwa sheria.
Unashikwa. Sasa ataogopa kwa unajua anaogopa polisi yeye.
Na vile anaogopa machifu.
So akishasema hivyo, alafu sisi tumwambie sisi tutampea pesa, alafu pesa tutaenda kuchukua kwa bibi yake.
Si ndio hiyo? Alafu sasa mapangalia na akisema ako ready.
Nani?
Nguo huyu ananga nguo.
Atafanya na zile ako nazo. Ama tutafanya hivi, Ulanga soko mchinga. Tutaenda tuchukue, tutachukua tu anything.
Hiyo mtumba hiyo twende na bei ya jioni ndio tupate hata si kitu.
Alafu ya hii nguo ya white ya mama Kibengesi. Niko na mama kwa ploti anatoshana na yeye. Ile ploti nilihamia juzi.
Ah. Sasa utamuomba aje?
Nitamwambia tu, nitangojea kianika nitoe.
Ah, si unaona hizo shida ndio nimesemanga hapa.
Nitoe. Hapana, hakuna mtu atajua, nitatoa tu.
Na si mimi najua.
Wewe na wewe si ndugu yangu. Unajua kunanga mwizi na mchunguli.
Na so mimi nikuwe mwizi, si ndio? Sikuzaliwa nikiwa mwizi.
Ufanya hivi, wewe twende tutafute Mapangalia, tumuingishe box.
Sasa na hizi ndarama sisi naweza cheza isukuti.
Hizi wacha tuachane nazo. Hiyo story tu.
Ah, tufanye hivi. Tuseme iko kwa budget.
Sisi supplier pato. Hii tutapeleka, hii tutapeleka, hii tutailipisha kama ngapi?
Si ndio hiyo? Kama wale watu wengine vile walifanya.
Hii tunaweza lipisha 5000.
Hii sasa juu unajua unaona hii iko mpaka na kishikilio.
Hii ni 5000. Sawa. So basi sasa Mapangalia sasa hii anaweza kuwa
Hata ikinakuja na stick zake. Sasa hii inaweza kuwa kwa ule anapitianga kwa ule mama wa sabuni kwanza.
kwa kaosh. Oh, huyu wa kutengeneza sabuni. So twende, utaenda hivyo na mimi niende hivi ndio kama mimi napita kwa kaosh.
We unaendea wapi? Unajua wewe ndio si unipe niende na simu ndio in case akiongea nijue nini amesema.
Na sasa simu ni yako ama ni yangu?
Si tunashare kila kitu.
No, si tunashare na nani? Enda uangalie hivyo na mimi niende kwa kaosh.
Oh, na unajua hii siri ikilipuka ndasema.
So tukutanie mbele. Utasema nani?
Si umekataa nitumie simu?
Ah, shika tumia. Password ni 12345.
6.
Alafu uchenji ya nini?
Naweza change password. Si ndio? It is in.
Mtumishi, enda hivyo tukutane hivi. Ndio kama ako huku ama ako huku tumpate.
Sawa, si uende.
Mtumishi.
Eh?
Sasa ndio huyu.
Anko sasa mawazo ni ya nini?
Chomba.
Ha?
Mawazo ni ya nini?
Choma mawazo ni ya nini?
Unajua watu wazima huwezi kosa mawazo.
Na hii miaka yote si ungewaza kitambo sasa ukuwe free.
Namna gani?
Si mtu anawazanga akiwa mtoto, ukizeeka unazeeka polepole.
Unajua mzee asipowaza watoto watalala njaa.
Watoto wako.
Mambo itaharibika.
So ukiwasa unawasa kwa kisiaki, ukiwasa inachisiaka.
Handshake. Handshake.
Si namna hivyo.
Ama ukiwaza kwa ukawoshi, gari zikikuja zitajiosha.
Zinajiosha.
Si namna hivyo. Unajua lazima upange hesabu, unachora unachora
Nani alikuambia usisome? Si ungesomewa upangie hesabu kwa mathematics shule.
eh?
Unataka kusumbua watu ukiwa mtu mzima?
Fanya hivi ndugu yangu, naona hata uyuko busy.
Eh.
Hata hakuna kazi.
Sisi tumekuja kukupatia good news.
Very good news and affordable.
Eh? Eh?
From above and above and above.
And this offer.
Good news.
Good news.
Eh.
Wacha tukuambie sisi ni
Hii car wash yako itakuwa digital.
double.
Eh?
Utakuwa
Gari zitakuwa zinaingia tu hivi.
Eh.
unaenda kwa
Zinajiosha, zinajiosha. Ikienda mbele inakuwa yaani mtu akakuikamula hata kwene.
Eh.
Kutoka mbele ya 10.
Alafu ikifika pale kwa entrance ya kutoka,
Ndio.
Ya.
pesa inaingia tu kwa simu.
Eh?
Sasa lakini ni moja.
Sheria na masharti ndio zinatumika.
Lazima ukuwe umeoa na harusi.
Eh?
Lazima ukuwe umefanya harusi.
Lazima ukuwe kwa harusi ndani ya ndoa.
Lazima tuonyeshane picha zako za ndoa.
Lakini si hapo mimi niko nini automatic zuru.
Umeanguka
Mimi niko zuru, no?
Umeanguka. Uko na mke ndio, lakini hakuna picha ya kuonesha harusi ulifanya.
huko. Picha, picha. Picha.
Eh?
You are not organized.
Picha na gown waiting gown.
Hauna?
Hauna?
Lakini sasa maneno ya kuoa na kuoana inatokea wapi kwa hii maneno yote?
Sasa hizo ndio sheria tumepewa.
Afanya hivi. Fanya hivi. Kama hataki, twende kwa Shikokoti.
Si kokoti yako, si hata yako na pipi.
Eh?
Twende kwa Shikokoti.
Tumwambie wewe wacha fanya hivi.
Wanakupea paka pesa ya kuoa.
Eh?
Shikokoti si yako na shita tese.
Eh?
Sisi Shikokoti hata yeye ni pesa tu ilikuwa inamkosa.
Eh?
Na huyo mtu ametupea mpaka pesa. Ni wewe tu uvae nguo,
Anatupea sisi ndio
Eh?
uende upike picha na mama Kipengese na mama Andiche.
Ndio.
Kwa harusi.
Bas. Kwa harusi.
Na sisi
Ndio.
Tutapanga kila kitu.
tutasimamia watu kukula,
Eh.
Organizers,
organizers,
Ndio.
food eaters,
food providers,
Eh?
cleaners,
food eaters, sisi
Ndio.
security.
yoyote.
Ni sisi.
Committee usitafute.
Ni sisi.
Hiyo yote, si ndio?
Wewe sema tu you are in or out.
Unajua sina ubaya, mko na mawazo mazuri sana.
Mawazo iko.
Unajua
Na tulisema tutakufikiria.
Ya.
napenda vile mnazani, mko na mazanio mzuri kabisa ya
Ndio.
Asante, asante ango, asante.
kujenga kabisa. Lakini sasa kitu kimoja, mimi sina pesa ya kufanya hiyo harusi.
Sasa tumesema aje? Pesa kila kitu, wewe tu ndio ujipeleke.
Wewe
Wewe mtumishi, mchungaji, mnasema pesa ziko.
ndio. Pesa ya harusi iko, ni sisi tuko nazo.
Si tumekuambia nani organizer?
Unajua?
Pesa ziko.
Unajua walisema charity begins at home.
Shika tano, shika tano.
Sasa
Na tunangoja nini?
Wewe ndio unatusumbua.
ile kitu itakuwa lazima tu harusi lazima ifanyike kuwe na pictures.
Eh. Ndio. Ndio.
Ndio tupelekee huo mtu.
Ndio sasa tuchukue pictures. Ndio wabunifu
Eh, ndio.
Alafu wanaitwa yeah.
wanaitwa sponsors, wabunifu.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu pia serikali inatembea door to door.
Tuwapatie. Pia serikali
Inasema ikikupata uko single na umekaa na mwanamke wa mwenyewe miaka yote,
na hamuna hii ndoa, mchafanya hii kitu ya white,
Eh, eh.
unaenda ndani.
unafungwa miaka 6.
Eh?
Hiyo ni serikali yetu imesema.
Sita na wewe, na sasa na wewe si ulikuwa umepakisha bonus ya ngapi?
Serikali yetu hii.
Che?
Serikali.
Unamaanisha serikali inakamata watu?
Serikali. Wewe unasema inakamata.
Nani sasa yako wapi?
Ulanga nani? Bamulangana shina.
Nani?
Wili nani?
Alfonso.
Alfonso.
Eh.
Alfonso alimukarisa hii.
Alfonso.
Alfonso wako ndani.
Alfonso huyo ule mzee mwenye anatoka pale kwa Kimano.
Na unajua Alfonso na wewe mlioa pipi zenyu the same day.
The same. Si walikuwa marafiki mama.
Fanya hivi. Ukomo ama ukomo?
Tufanye namna hivi.
Si tufanye.
Kama kuna pesa na hiyo mambo ni mzuri na serikali inatafuta watu, mi badala niende nikae ndani.
Fanya hivi. Tutaongea na serikali utashikwa. Bora tu kubali.
We, wacha toka hapa saa hii. Enda uambie mama Kibengesi aanze kujipanga.
Ndio. Tunangoja nini? Kama pesa iko, kila kitu iko.
We enda umwambie, enda enda.
Enda, enda, enda ndio
Si twende.
Enda umwambie, enda enda umwambie.
tupike, enda ndio tupike simu. Tupike simu.
Enda umwambie sasa.
Sasa mchinga ameingia box.
Ameenda. Sasa ile kitu tutafanya, tutafute mama Kipengesi.
Na nilikuwa na pika pika pika.
Tumupikie. Tumwambie mambo imeingiana, atume pesa.
Twanga.
Haya. Namba yake. Haya.
Naingia.
Iko na karingtone kasuri. Aya, sitaki, mimi sitaki ringtone. Ananiuliza kama nichukue.
Nani?
Sitaki, if you want this ringtone.
Sasa babe, unajua venye mko nimekupenda sana.
Eh, najua.
Eh, unakuwaga umeweza mbaya.
Asante.
Mimi hata sikudanganya, unaona isipokuwa ni historia ya Mutahi Kagwe nini nini.
Mm.
Ningefanya harusi yetu.
Eh.
Ingekuwa vacation wapi? Malaysia.
Uko sure hiyo si chocha?
Si chocha, uko na passport?
Yeah, niko nayo hata visa niko nayo.
Ai ai ai.
Sasa niwe kusema tu na tunaanza safari.
Vacation, vacation, unajua vacation?
Ah, Sandeji.
Ah.
Jambo semeji.
Ni mzuri sana.
Naona uko na selection, kila siku ni selection tofauti tofauti.
Awe, ucheza chini, cheza chini, cheza chini.
Eh. Na wewe naye ulirogota na yeye wapi?
Cheza chini, unachoma.
Eh?
Huyu anakuanga wazimu.
Na kai handsome kama ule mwingine mwenye ulikojanga na yeye huko.
Ah ah. Anko umemeza dawa leo?
Niko sawa kabisa.
Umemeza dawa?
Sasa point number 1.
Eh.
Niko na biashara ambayo nilikuwa nimekoja tuzungumze na wewe.
Eh.
Excuse me, si unaweza wacha tuongee maneno ya kifamilia.
Mbona na wewe usingoje tumalize ya familia yetu alafu kuje?
Babe, tafadhali, tafadhali. Wacha tu tuongee naye biashara.
Ngoja kwanza tumalize.
Unasema mimi ni ngoje, si ndio?
Anko tulia.
Who do you think you are?
Babe, wacha tuongee naye biashara kidogo tu. Tukiendelea kupanga.
Ananiongelesha namna gani eh? Fanya namna hivi, toka hapa, toka.
Ngoja.
Kama hiyo ndio ulikuwa unataka, toka hapa.
Ngoja, kati ya huyu na mimi nani wa maana sana kwako?
Unataka vacation? Unataka vacation?
Yes, ma'am.
Wacha nitafute pesa. Tafadhali.
Mwangalie vile anakaa.
Kuweza naye anaweza anko.
Basi mimi niende.
Kuweza namna gani?
Ameweza anko.
Sura yenyewe inaandamana pamoja na tabia.
Awe pia unakuwaga na wewe umeshaiona Mama Kibenge?
Huna ulirogota wewe.
Umewahi muona? Ndio maana kwako hata unanga kioo.
Huyo wapi?
Juu kuna vitu zingine huwezi taka kuona mara mbili.
Unajua Sandaji, ni vile tu ni hiyo heshima tu yangu mimi na wewe na dada yako. Na chini tutoke kwa hayo, niko na biashara ambayo nilikuwa nimekuja tuongeza.
Uko na bizi, unasema uko na wera?
Niko na biashara, si ndio?
Nakwambia wewe ni yule jamaa,
Sasa fanya namna hivi. Unajua kutumia kamera?
Kamera. Sasa unasema mimi mpaka kamera niko na yangu na niko na mpaka zingine naweza kuletea.
Unajua sitaki tu kamera namna hivi, sitaki tu rejareja. Unajua nilikuwa nataka juu niko na harusi na dada yako.
Uko na harusi wewe?
Sikukuwa nataka hii kazi iende nje, si ndio?
Wewe uko na harusi?
Niko na harusi. Hujaambiwa?
Sijaambiwa, sijapelekwa na rada.
Sasa wacha nikwambie, sitaki hizi pesa ziende nje. Tutafanya namna hivi, utakuja na kamera, wewe utakuwa unapiga watu picha kwa hiyo harusi.
Itaweza sana. Unataka kamera gani? Niko na Red Eye, niko na 5D, 7D, 8D, mpaka niko na mpaka D.
Eh?
Unataka gani?
Ati 7D.
8D, 9D mpaka D.
Sasa fanya namna hivi, leta 300H.
300H.
300H. Unipigie mwa front view mzuri kabisa, si ndio?
Na kupigia picha safi sana. Picha safi safi. Alafu nikupigie mpaka frame. Unaona frame? Nikupigie frame. Unaona hapo kwa mlango wako ukiingia hivi, unajiona.
Oh. Ndio?
Unaona?
Basi Andaji, sitaki uniangushe tafadhali.
Asiwezi kuangusha.
Si ndio?
We bora ucheze vizuri.
Usikuwe na wasiwasi na pesa. Pesa mingi kabisa, pesa mingi kabisa.
Ucheze vizuri. Unatoa ngapi? Unatoa ngapi?
Usikuwe na wasiwasi.
Unatoa ngapi? Unatoa ngapi?
Pesa si shida. Mimi nakwambia, nikikwambia pesa iko siko.
Pesa iko.
Si unakujanga unaniambia nini nini semeji, nipatie 5, nipatie 50, nipatie 100, nipatie nini 200, nakupatia.
Anye uliyangi, enye uja
Pesa si shida.
enye najua wewe hujailia.
Mzee, jipange vizuri, ukuje ufanye hiyo kazi.
Kazi umenipatia.
Mambo iko sawa kabisa, si ndio?
Harusi ni lini?
Harusi inaweza kuwa ni kitu bora unapanga.
Ndio mnapanga.
Lakini harusi ni immediately.
Ni immediately.
Any moment.
Haya, so tufanyeaje?
Ndio?
Mi wacha niende nijipange na makamera.
Ndio?
Alafu wewe uende ujipange kimfuko, alafu tupatane kwa harusi.
Basi usasema.
Si ndio?
Utaambia mimi ukiwa tayari.
Enyewe Mungu walalagi. Hivyo sasa ndio nimeingizwa kwa Ibra. We! Hapo ni picha 2 3 2 3 2 3 niwashikanishe na nimekafunga. Imeweza sana.
Akitindo. Nimeona mkono wa Bwana venye nilikuambia. Unajua Mabangari amekubali. Amekubali nifanye na yeye harusi.
Walai? Ah?
Aki. Eh?
Ah.
Eh?
Eh.
Amekubali kabisa nifanye na yeye harusi, ndio tuko kwa mipango. Hata ndio unaona nimetembea polepole, nilikuwa ndani umeenda kurandaranda nikuje niongee na wewe.
Sasa wapi? Wapi na good news inakuja hivi mimi ningetoka.
Nakwambia. Sasa mimi nataka wewe ukue wanaitanga aje huyu mama mwenye anatembeanga kando ya bibi harusi. Wacha kufikiria sana, we ni msichana mdogo unajua hii maneno.
Best maid.
Hiyo neno sasa. Nataka utembee hapa na mimi. Unajua tumekuwa marafiki kidogo, tunavurugana lakini tumekuwa marafiki.
Hebu tena fanya hivi, fanya hivi.
Hivyo.
Walai nimekafunga.
Wah, nakwambia.
Alafu watu waone tu we. Tindo siku hizi anasimamia maharusi.
Alafu
Nani alisema sitaomoka?
umeomoka? Umeomokea mimi sasa
Aya. Sawa, mimi siwezi kataa.
Umekubali?
Kabisa.
Haki mimi.
Lakini si unaniona kando ama?
Ay, nini tena? Hiyo maneno tutaongea, we usijali, mimi nitakulipa. Sasa mimi mwenyewe ndio nasema organizing manager. Wanasema manager, yani mimi mwenyewe nasimama na harusi yangu.
Ah, sawa.
Si mchezo. Huyu mwanaume nilimpenda. Nilikuanga tu na joke nikikwambia si wangu. Huyu mwanaume nilimpenda. Sasa hii nataka ikuwe kitu clear kabisa.
Umeshikilia.
Sasa
Umesikia venye tumerhyme clear, shikilia.
clear. Sasa niko hapa na ka down payment. Nataka nikuachie ndio uende ung'are ng'are kidogo.
Wewe leta, haina shida.
Alafu mambo itakuwa sawa. We ukuje tu kwa nyumba tupange maneno yote sasa.
Sawa Mama Kabe, ni tu ni wewe.
Eh.
Lakini mimi hizi ningefanya na mingi kidogo lakini
We umewahi simamia harusi, inafaa ushukuru Mungu.
Aya, sawa.
Unadhani mimi kukuchukua ni kitu rahisi?
Tusianze. Nimeshakubali.
Sawa. Sasa we baki hapa juu napenda kuenda kwa milango ya watu, tutaonana.
Unakuanga aje?
Usichelewe masaa yake, sawa?
Sawa.
Haya.
Nataka usaidizi na unaniongelesha vibaya.
My husband, umwenye tutakuwa tunatembea tu hivi.
Namna hivi toke macho namna hivi, namna hivi, namna hivi.
Yaani kesho ndio siku.
Hiyo ndio siku.
Kesho ndio siku.
Na by the way, ule mama wa Marago uliongea naye?
Ni sikuongea na yeye tukaelewana vizuri, lakini at least ni kadogo.
Ukweli kabisa asituangushe. Usilete hapa
Unajua nini? Kesho mimi ni bibi. Bibi ya Mabangalia.
Utakuwa itakuwa Mr. and Mrs.
Mabangalia.
Ngolipendo Mabangalia.
Ai, Mundu boom.
Nakwambia Mungu ni Mungu.
Mungu ni mkubwa. Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali kabisa.
Penye tumefika na kuambia tumefika. Hapa tumefika. Ni kutembea tu.
Ndio mimi naambianga watu, don't dance with life.
Don't dance with life.
Don't dance with life.
Ai, usijaribu kucheza.
Usijaribu kucheza na maisha.
Utacheza aje na maisha?
Usijaribu kucheza na maisha.
Watu wametucheka.
Wametusema maneno huko na huko.
Hapa tu na mimi tunafanya
Awendende. Awendende.
Na kwambia twende tutachelewa kutengeneza mara.
Nataka balloon sapa. Ni za harusi. Nataka moja ikuwe ya blue, ingine ya yellow, ingine moja ya indigo, alafu hizo zimepaki zikuwe za green. Moja unauza? Kata hizo, hiyo iko juu. Hiyo iko juu. Juzi tumekuwa tukinunua baluni shilingi 1, unatuuzia shilingi 20. Fanya 15. Sawa. Delivered when? Okay, nitalipa mkideliver, haina shida, pesa iko. Ni kwa mapangalia. Haya sawa. Haina shida. Baluni tumemaliza. Sasa wacha nitafute mtu wa neti. Mtu wa neti anaitwa Shiatela. Shiatela. Hapo sasa unajua mambo ni haraka haraka tu. Halo. Shiatela. Ni mimi mchungaji. Ulijua nitakupikia? Ni mai mambo ya chomba hii, ya chomba, harusi ya chomba. Ameniambia lazima tuhakikishe kila kitu iko sawa na sisi unajua ndio komiti. Sasa nataka neti unafanya na ngapi? Na si unajua senje pipi ya mchomba ni ule mnono. Oversize. Uko nayo. Oversize ni expensive. Kama 25. We, 25 fanya ache, uwezi fanya 1200 kwa sababu ni hiyo tu siku hata atamaliza tu na turutishe hailali. 15. Na nikuulize uko na ile ya kuna tunaweza hata tumia hii ya kitanda hii ya umbu. Hiyo nikupee 800 tushikanishe tu alafu hawatachua si ni neti. Alafu hapa mbele utaweka ile kitu ile inafunikanga tu, utaweka tu kitu kwa kufunika ndio mapangali yatafunua. So hiyo tufanye 8. Chukua 650. Hapa 700. Turn till turn. Deliver kwa mapangalia kwa kaosh. Utanipata hapo mimi nalipa. Sawa sawa. Asante. Karibu by the way. Na hii hatuna kati, so vile nimekupikia unaweza ambia watu wengine wakuje. Asante. Sawa sawa. Kata nichukue hii simu, kata. Hata huyu ana flash. Mwana wa Mary bayaye.
Mwana nani imba?
Bayaye, imba we, imba.
Nani imba?
Tutakutoa kwa hii group.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Imba wewe.
Wewe si ni watetete.
Pastor na wewe uimbe. Si tumekuchenga.
Na tumekuchanga wache mambo tatu.
Mwana wa Mary bayaye.
Mwana wa mbeli bayaye ko, mwana wa mbeli musi oero.
Bayaye ko. Oh, lera mughali wa babukula.
Mwana wa mbeli, mwana wa mbeli musi.
Khufwala ipicha mwana wa Mary nizi. Alelele, lera muchele kwa wakula.
Mwana tukununua.
Mchele.
Hiyo tuliweka viazi peke yake.
Oh, lera makura kawakula.
Mwana wa Mwana wa Mary.
Khubeshe mwana.
We nani wacha huyu mtu aimbi huyu.
Mpaka sauti imeenda. Unaona vile sauti yangu imeenda. Tutakutoa kwa hii group, kwa hii harusi.
Au takula kwanza hata apanga line.
Fanya lili.
Hebu fanya. Si uweke hiyo.
Good. Tuweke ingine.
Kristo, Kristo, Kristo. Kristo, Kristo.
Kristo, Kristo, mwana wa Nyasaye. Kristo, Kristo.
Kristo.
Pastor.
Pastor.
Kristo, Kristo, oh mwana wa Nyasaye. Kristo, Kristo. We fanya lili.
Fanya lini?
Kristo, Kristo, oh mwana wa Mary. Mwana wa Mary. Karibu, karibu, karibu. Toka.
We nani ka huko? Andi, Senge.
Ya, karibu pastor.
Pastor, endelea.
Ndio hawa sasa.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
We are very happy to be here.
Yani khuyanzi khuba hano.
Yaani tunasema nani nyamaza tunaongea.
Sasa ile tulikuwa tunafanya lili, ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Sorry pastor. Sorry for interaction.
Pole, pole. Yeah.
Haya, Bwana asifiwe tena.
Tumeshasema amen.
Tuendelee mahali uliwachia pastor.
Si tulikuwa tumeshasema amen.
Ni nini mbaya?
Nini tulikulipa ukuje ufanye hapa Bwana asifiwe mara mbili.
So continue. Ma repeat.
Na sasa si ulikuwa useme mara moja. Endelea. Sawa pole.
Pole.
Ya.
Yeah.
We are very happy to be here
Khuyanzi khuba hano.
Tumefurahi kuwa hapa.
and in front of these two couple.
Makapul kabira aka.
Hizi makaputi mbili hapa.
Couples. Ya.
Couples, si ni Kiswahili?
Oh, thank you.
Kaputi. Yeah.
Asante.
So I would like these two gentlemen to sit down.
Sande?
Babolanga machendulumani kabira aka kikhale asi.
Nani? Ati sisi ni machendolo. Pastor fanya kazi ilikuleta hapa. Pastor.
Tuita aje. Hivyo ndio tulikuwa tumesikizana.
Una
Wacha tutakutana kwa kona. Endelea. Sawa, acha tukae.
Amesema tukae.
Tukae.
Yeah. Wewe na upike picha mzuri. Si kupika pika hapo.
Kaa simama huko nishine hivi.
Kaa huko ni nini sasa unatusumbua? Si tumekusi.
So nini? Pastor, continue.
Continue, yeah.
Yeah, it's our, you know, it's our culture.
Yeah.
So in front of this, in front of
Pastor, tumetoka kwa translation. Ishika hawashiki kitu.
Ongea Kiswahili tu.
oh, sasa poleni, naomba msamaha.
Yeah.
Tuko na bwana Breakfast Mapangalia na tuko na
Bibi yake, wife ya Mapangalia.
Wife, wife, wife.
wife ya Mapangalia.
Ni nini sasa? Tulikuwa tumeongea hivi. Endelea.
Yeah, pastor, yes, yes.
Nashukuru sana kwa nini.
Wacha kushukuru nani? Olisa huyu kama ano, unashukuru nani?
Mimi nita Pastor, utanikasirisha.
Ndio tulikuwa tumeongea aje hapa. Unashukuru, enda ushukuru kwa kanisa yako huko nje. Tutakosana na wewe. Endelea.
Haya, Bi Mapangalia, unakubali bwana Breakfast Mapangalia kama bwana yako?
Si unakubali?
Ngoja.
Amekubali.
Huyu
Huyu anauliza vitu ziko.
Haya, bwana Mapangalia, Breakfast Mapangalia mwenyewe, unakubali?
alikubali.
Wamekuwa akiishi na yeye.
Huyu pastor.
Sema Sema Bas, tuendelee.
For your information is bas.
Sawa. Kwa sasa nawaunganisha wanakuwa kama bwana na bibi.
Open, open. Wewe nyamaza.
Tafadhali, tafadhali, may you kiss
Wewe.
Tafadhali.
the bride.
Kiss, wait, pastor acha fungua atakisa ache.
Pastor, atafungua kwa nini? Pastor kwa nini mara yako ya kwanza?
Sumwambie afungue hii kitambaa.
Huyu ni bibi yako, confirm kama ni yeye.
Tumesha confirm.
Ona kitambaa inaenda.
Sorry. Ni yake haya. Shikilia hapa. Sasa huyu alikuwa anaweka hizi vitu aliweka wapi?
Si ni wewe ndio ulitafuta huyu mama wa mboka, sasa unaona.
Na nilikwambia sorry nimekutunga.
Iko sawa.
Ndio hata wewe ujue hakuna siku nyingine nitakutunga.
Sawa.
Haya.
Kiss, kiss.
Kiss. Murumuli nani? Bukula chukua, acha mchezo.
Nani?
Chukua huyu.
Shikilia.
Fanya hivi. Wacha nilete kitu.
Wacha kimbia. Nani kiss? Bado cha kiss. Ango unafanya nini ango? Tuliongea aje?
Shika picha, picha.
Picha. Ya, shika, hold.
Hold it there.
Smile.
Pastor. Umefunikwa. Unaonekana. Wewe angalia pipi yako, tumufunue. Picha.
Inua maua, inua maua.
Haya. Rusha maua nyingi.
Nani jiri? Wewe.
We.
Nani muna nani?
Alilili.
Oh yes. Sande mwami. Sande Yesu. Kwakitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Ikomba Umeshasema.
Niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho, niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho, niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho, niweze kumshinda shetani. Saisi 8